Zangu waandishi wa habari, nia na madhumuni yetu sisi ni kuona kuwa mkakati na malengo ya Zanzibar Football Federation ZFF kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, kwa maana 2023 2027, ni pamoja na kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Zanzibar BTMZ, sera ya taifa ya michezo ya mwaka 2007 na kufanyiwa marekebisho mwaka 2018, lakini kama tunavyofahamu pia kwa kufuata katiba ya ZFF toleo la mwaka 2021 pamoja na kanuni ya ligi ambayo imo katika kuimalizia ya mwaka 2020 23 sorry 23 24 ambayo tayari tumesha iwasilisha kwa Mheshimiwa Mrajis, na tuna imani kabisa kuwa hii shughuli itamalizika muda sio mrefu, na tunaamini kuwa dirisha la usajili la uhamisho na usajili litaanza na kuona tunaenda vizuri. Lakini pia siku zote ZFF itafuata kanuni na miongozo kutoka Shirikisho la Afrika, kwa maana Shirikisho la Football Afrika, na hali kadhalika Shirikisho la Football la Kimataifa, yaani FIFA. Kwa hivyo tunataka tuseme kuwa pamoja na kufuata hayo, ZFF sasa hivi nilizungumzia wakati na wakati ule wa mambo ya mchakato wa uchaguzi kuwa kuna mpango mkakati, na mpango mkakati huo nashukuru sasa umekuwa adopted, kwa maana ya kuwa umekubalika na umechukuliwa. Sasa umekuwa tena sio wa Suleiman Jabir, na kuna marekebisho yanafanyika, umekuwa sasa ni wa kamati ya utendaji, na hivi tuko mbioni kupeleka Baraza la Michezo pamoja na wizara yenye dhamana ya michezo, kwa maana Wizara ya Habari, Vijana, Habari, Utamaduni na Michezo. Kwa hivyo mpango mkakati huo kama mnakumbuka una mambo kadhaa ikiwemo dira yetu ambayo tunasema au tunatamani kuona kuwa baada ya muda basi ZFF kuwa shirikisho linaloheshimika na kutambulika kwa utendaji wenye ufanisi na wa kitaalam katika kutenda na kuleta maendeleo ya football kitaifa na kimataifa. Lakini pia dhamira yetu ni kuona kuwa kuhamasisha na kukuza mchezo wa futboli kwa mashirikiano ya kimkakati na wahusika wote wakiwemo serikali na taasisi zake, TFF, CECAFA, CAF, sekta binafsi, wanachama, vilabu, wapenzi, vyombo vya habari na wadau wengine kwa nafasi zao. Lakini pia dhamira yetu ni kuona kuwa tunapata rasilimali ya kuendesha program na miradi mbalimbali kwa kutumia rasilimali watu wenye ujuzi, uzoefu na utaalamu unaostahiki kwa kuwapatia mafunzo na taaluma yenye kuwaendeleza watendaji wetu, lakini hali kadhalika kuwaendeleza watendaji hao basi kutaleta manufaa na mafanikio na ufanisi kwa shirikisho lenyewe. Kwa hivyo bado tunaendelea kuwa tumekubaliana kauli mbiu yetu itakuwa ni ile ile kwa maslahi na maendeleo ya mpira wetu. Kwa hivyo tunaomba sana kuwa hili jambo tutaendelea nalo kwa kuona kuwa tunafanya shughuli yetu na kuendeleza mpira wetu kwa maslahi ya nchi yetu. Na nchi tunapozungumzia kwa maana ya kuwa Zanzibar, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Mpango wa wakati huu una maadili, na maadili hayo yani values: uwajibikaji, kutekeleza majukumu kwa mujibu wa sheria, katiba, kanuni na mikataba, na kubeba dhamana kwa matendo na maamuzi kama shirikisho. Kwa maana gani? Isiwe kuwa jambo likiwa zuri letu, likiwa baya si letu. Kwetu sisi, kwa maana kuwa likiwa zuri letu, likiwa baya letu, na tutawajibika kama shirikisho. Kujitoa, kujisabilia kiutendaji katika kukuza mchezo wa futboli kwa ngazi na sekta zote, kwa maana futboli la vijana, futboli la wanawake, futboli la ufukweni, mpira mdogo yani futsal, kitaifa na kimataifa. Lakini pia ubora kwa maana ya excellency, kuimarisha maendeleo ya futboli na miundombinu kwa ubunifu zaidi kwa njia ya kurejesha wapenzi na kuvutia wawekezaji, washirika na kuthibitisha kuwa futboli ni mchezo unaopendwa zaidi nchini. Uadilifu, kutekeleza majukumu kwa uaminifu, uwazi, bila upendeleo au chuki na kwa kufuata maadili ya kiutendaji. Taaluma, kutekeleza majukumu kwa ujuzi, uelewa, uzoefu na uzoefu huo uwe wa kitaalamu pia. Lakini jambo jingine na la mwisho ni kuwa ushirikishwaji. Kwa hiyo maadili yetu haya utaona yapo maadili sita, na hili la sita ni ushirikishwaji, kuwa katika kuleta maendeleo ya football nchini Basi tutafanya kazi kwa pamoja na kuheshimu mawazo, uzoefu na taaluma ya kila mtu kwa lengo la kupata matokeo mazuri na manufaa hapa nchini. Jambo jingine katika hilo ni kuwa tutafanya shughuli zetu hizi kwa kutaka mwisho wa yote tupate mambo yafuatayo. Miongoni mwa shughuli zetu ni kuwa pia kuhakikisha kuwa miundombinu katika kipindi cha miaka 4 ijayo, ZFF imekusudia kuhakikisha kuwa na miradi ambayo itaweza kuwa na ofisi zake kuanzia ngazi za wilaya, mikoa hadi taifa kwa Unguja na Pemba. Sote tunafahamu kuwa ZFF taifa kwa upande mmoja tumekuwa tukitegemea zaidi majengo au ofisi zilizoko katika viwanja vyetu vikuu, kwa upande wa Zanzibar uwanja wa Amani, lakini kwa upande wa Pemba uwanja wa Gombani. Kwa hivyo sasa tunafika pahali tuwe na ofisi za kwetu, kwa maana ya kuwa kwa kushirikiana na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuomba maeneo ambayo kweli tutaweza kupata kujenga ofisi, lakini pia tunataka pia kujenga vituo vya maendeleo kwa maana ya Football Development Centers ambazo zitajengwa na kusimamiwa na ZFF kwa kushirikiana na taasisi nyingine za maendeleo ya michezo. Miundombinu hii tunaamini kuwa itasaidia kuongeza ufanisi na utendaji wa kazi na pia kuweza kuzalisha na kulea na kuendeleza vipaji ambavyo vitaratibiwa rasmi kupitia vituo vyetu hivyo. Moja kati ya jambo ambalo niliwahi kulizungumza katika hotuba yangu ya mwanzo kabisa ambayo kila mmoja alitafsiri vyake, lakini tunashukuru kuwa inafahamika na inshallah itaeleweka na tutafika pahali tutaelewana na tutakwenda sote vile ambavyo inavyotakiwa, sio tulivyozoea. Kwa hiyo katika hili pia tuna malengo yetu makuu, na katika hayo moja ni kurejesha imani, kuhakikisha kuwa mafanikio ya mpira wa miguu inakuwa kichocheo cha mafanikio kwa michezo mingine. Tunaamini kabisa kuwa kama futboli limekaa vizuri na linakwenda vizuri, basi itasaidia pia michezo mingine, itasaidia pia baraza letu la michezo, itasaidia wizara yenye dhamana ya michezo, lakini pia itasaidia kuleta heshima kwa serikali yetu. Kwa hiyo wito, naomba kuwa tushirikiane tu kwa pamoja ili tuweze kufikia mafanikio hayo. Lakini kuondokana na matendo maovu na ubadhirifu ndani na nje ya uwanja ili kuweza kurejesha tena wapenzi viwanjani. Kuwapa imani wadhamini kuwa ZFF na wanachama wake ni brandi kubwa. Mimi nataka niseme kuwa kwa mwenye kuelewa kuwa football ni brandi kubwa sana, kwa maana ya kuwa ni jambo kubwa, ni alama kubwa. Kwa hivyo kama tutaiweka vizuri, basi mimi naamini kuwa tutafikia na kuweza kuwarejesha tena wadhamini, kudhamini ligi na mashindano, na lengo kubwa ni kuona kuwa tusiishie kwenye ligi na mashindano, lakini tupate wadhamini kwa vilabu vyetu. Leo hii vilabu kinachoendesha, mtu anakwambia tunasubiri pesa ya mdhamini. Pesa ya mdhamini ile haisaidii kutokana na hizo shughuli zake, kwa sababu pesa ile kiukweli ni kwa ajili ya kuendesha uendeshaji wa hapa na pale, lakini klabu anasubiri pesa ile au fedha ile ndio kwa ajili ya usajili, kitu ambacho sivyo lengo lake. Kwa hivyo ni lengo letu kuona kuwa na tayari tumeshaandaa document ambayo itakuwa kama ni sample, ambapo kila klabu itaweza kuweka tu habari zake, taarifa zake, ili iweze kwenda kusaidia katika kupata hilo. Lakini tunaamini kuwa kutaka kufanya hivyo, basi tutaweza kusaidia vilabu vya ngazi zote, ligi kuu hadi la vijana, football la wanawake, watu wenye ulemavu na soka la ufukweni. Kwa hiyo lengo letu ni kuzidi kuipa imani pia serikali na taasisi zake kuwa ZFF na wanachama wake ni taasisi yenye kuaminika na yenye kufanya kazi zake kwa uadilifu. Katika kutekeleza jambo hili, ZFF tayari tumeshaanza kuandaa na shughuli ziko katika hatua ya mwisho kabisa. Kanuni za fedha, kanuni za utawala na uendeshaji, pamoja na miongozo mbalimbali juu ya udhamini na masoko. Moja kati ya matatizo tulionayo, lazima tukubali kuwa watu hawafahamu nini udhamini, nini ufadhili, na mdhamini ni nani, na mdhamini tunamservice namna gani. Kwa hiyo miongoni mwa hayo tumeandaa miongozo hiyo, lakini miongozo hiyo pia itakuwa itaendana na mafunzo mbalimbali kwa viongozi wa vilabu pamoja na wachezaji na kila mhusika kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo katika hili la kurejesha imani, ZFF kamwe haitokuwa tayari kuona ligi au mashindano ya aina yoyote yanachafuliwa na kiongozi wa klabu au timu, mchezaji, mwamuzi, mpenzi, shabiki au mtu yoyote kwa njia moja au nyingine katika kupindisha sheria na kanuni zinazosimamia mchezo huo. Jambo la tatu katika mambo haya ni kuondoa makundi. Kama mnakumbuka, kwa wale waliokuwepo katika sherehe ya kukabidhi zawadi za ZFF na PBZ, hili ni moja kati ya jambo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alilizungumza sana. Kwa hivyo kwetu sisi ZFF ni kuona watu wenye kukosoa na kushauri kwa dhamira ya kuleta maendeleo nchini ndio lengo na dhamira yetu. Hatukatai kukosolewa, lakini unapotukosoa basi utushauri nini cha kufanya, lipi jema, ili kuweza kurekebisha mambo yetu. Kwa hiyo wito wetu kwa wapenzi, washabiki wakereketwa na washirika au siku hizi tunaita wadau kwa ujumla, ni kuona kuwa mchezo wa futuboli ni wenye kugusa hisia za walio wengi, na ZFF inaheshimu na inaona fahari juu ya jambo hilo. Kwa hivyo sisi tuko tayari kukosolewa na tutachukua ushauri na maoni yenu bila tatizo lolote. Ni mipango ya kwa hivyo katika hilo tunaomba tuungane katika kuleta mawazo na fikra, lakini miongoni mwa mipango ya ZFF kama tunafahamu, tuna kitengo chetu cha habari, lakini kitengo hicho sasa tunakwenda step nyingine zaidi, na ndio maana nikasema waliopita wamefanya mema, kwa hiyo sisi tuna pahali pa kukanyaga ili kuondoa mguu kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ni kuanzisha kitu ambayo itaitwa ZFF Television, lakini ZFF Online TV, na pia kuendelea kutumia majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii ili kuweza kupata mawazo na michango kwa lengo na madhumuni ya kuendeleza soka letu. Jambo la tatu ni kuimarisha soka la vijana. Dhamira ya ZFF ni kuona kuwa program iliyoandaliwa inaendana na malengo yaliyomo katika mpango mkakati pamoja na mpango wa kitaifa wa kuibua na kuendeleza na kulea vijana wetu. Pia tunataka kutumia ipasavyo mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 4 ya ZFF ambayo inaitwa ZFF 4 Years Development Program. Si ndio katibu, tunayo ile? Lakini hii basi tunataka iwe kwa wote, iwe kwa vijana wa kiume, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Pia katika hili tutashirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika kulisimamia hilo. Lakini pia ZFF imepanga kuanzisha ligi ya mabingwa ya madaraja ya vijana, kwa maana ya kuwa tutakuwa tuna juvenile, junior na central. Ligi hii ya mabingwa, nataka tu kwa wale ambao wamesoma Zanzibar wanakumbuka tunavyoendesha mashindano yetu ya elimu bila malipo, kwa maana ya kuwa yale mashindano yanapoanzia wilayani yanakuja mpaka mkoani na baadaye taifa. Kwa hiyo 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 ndiyo ambayo tutakwenda nayo sisi katika Central, Junior hadi Juvenile, ili tufike pahali basi tunawakusanya mabingwa wale wa wilaya, inachezwa ligi ambayo inajulikana kuwa huyu ndio bingwa wa taifa wa Juvenile, huyu ndio bingwa wa taifa wa Junior, huyu ndio bingwa wa taifa wa Central. Na hii kama mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri siku pia ya usiku wa zawadi alizungumza kuwa ataomba kuwa PBZ sasa ishuke chini kutoka kule Premier League na kule kwa vijana. Kwa hivyo sisi tukasema basi tujiongeze, ili kumwandalia kabisa Mheshimiwa Waziri hata tutakapokwenda kuzungumza na watu wa PBZ wajue kuwa kumbe kweli yale yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Waziri basi ZFF wao wameyatafsiri kwa vitendo. Kwa hiyo hilo ndio moja. Lakini pia ni matumainio na matamanio kabisa ya ZFF kuona kuwa Zanzibar inakuwa kitovu cha kutoa vipaji na wachezaji wenye uwezo wa kucheza ndani na nje ya Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya mikakati ambayo ndio tuliokuwa tumejiwekea na tumejipangia.